Mwakilishi wadi mteule Francis Letimalo amejitokeza na kusisitiza kuwa vikao vya bunge Oldonyiro ni halali, akisisitiza kuwa walihamia Oldonyiro ili kuhakikisha wakazi wa Isiolo wanapokea huduma za serikali ya kaunti ya Isiolo bila tatizo.
Kwa majina naitwa Letimalo na mimi kwa bunge letu ni kiongozi ya wachache, yani minority leader. Sisi tulikuja hapa juzi kuja kutekeleza wajibu wetu kama wajumbe, na tulikuja upande ya Oldonyiro ambayo ilikuwa gazetted, na imekuwa gazetted kwa sababu tumekuja hapa pahali ambayo tunajua ni tulivu. Oldonyiro ni sehemu ambayo ni tulivu, haina shida yoyote. Na hii sio kusema ya kwamba ati sisi tumetoroka hapa. Sisi hapana waoga. Tumekuja hapa kwa sababu hatutaki vita. Vita ndio hatukuwa tunataka. Vita haileti suluhisho. Kwa hivyo sisi tulisema wacha tukuje pande hii tutekeleze kazi yetu bila vita. Tumekuja hapa, tumekuwa na sessions nne, na hii sessions yetu nne imekuwa na utulivu. Tumefanya bila masumbuko yoyote na amani yote ambayo inatakikana.
Ameelezea mafanikio ya wakazi wa Oldonyiro kutokana na bunge hilo kuhamishiwa katika eneo hilo.
Wamefurahi pia kwa sababu hata economy ya Oldonyiro imeenda juu kidogo. Imeenda juu kwa sababu tunalipa pesa pahali pa kulala, chakula, na hiyo inasaidia mtu wa Oldonyiro. Pia tumekuja na elimu, tumeongea na hawa kwanza kuhusu katiba. Juzi ilikuwa siku ya katiba na tuliweza kuongea na hawa umuhimu ya katiba na waliweza kujua. Tunafurahia tena leo kusema ya kwamba hospitali ile Lengurma imefunguliwa leo, na ya kwamba watu wa Lengurma wengi wanajua wako hapa. Sasa wako na dispensary, wako na madaktari, dawa imejaa, hawezi kuja tena mpaka Oldonyiro. Oldonyiro ni kama kilomita 30 kutoka Lengurma, na sasa na pia Kipsing ni kama kilomita 20. Leo wanaenda kama kilomita 1, kilomita 2, wale wa kijiji wa kutoka mbali wanapata dawa, matibabu na kurudi nyumbani na kuendelea na ile kazi yao ingine ya maendeleo. Kwa hivyo hii mambo ya assembly sisi tutakuwa hapa, imekuwa gazetted kwa mwezi 5. Kwa mwezi 5, na tutakaa hapa mpaka Disemba ya mwaka huu. Kwa hivyo tayari watu wa Oldonyiro wamefurahi sana, wamefurahia sana, na ya kwamba kila wakati tumewaambia hawa tutakuwa tukifanya hii session yetu bila kuchelewa, na kila kitu ambayo tumepanga tutaitekeleza na tutaimaliza vile kulingana na mapangilio.
Kaunti ya Isiolo sasa ina mabunge mawili, moja likiongozwa na Spika Mohamed Roba Koto na lingine likiongozwa na Spika Abdullahi Banticha. Kinachosubiriwa ni uamuzi wa koti kuhusu utata unaozingira uspika katika kaunti ya Isiolo.